Bwana, leo ni tukio la naweza nikasema ni tukio, moja ya matukio ya kihistoria kutokea kwenye mziki wetu wa Bongo Flava kwa upande wa hip hop, kwa sababu Weusi leo wanazindua album inaitwa Air Weusi, na wadau au wana wamehudhuria wengi sana, na huyu hapa ni Salim Swagi ambaye yuko OMG. Of course amekuja kwa support washikaji zake. Mzee wangu, mambo vipi?
Poa kabisa bro.
Uko vizuri?
Kwanza unajua hawa ni kaka zangu big time. Sio kwa umri, sio kwenye mziki, everything.
Kwenye kazi pia kila kitu.
Yeah, kwenye kazi pia everything, kwenye endorsement deals, kwenye yani kila kitu, kwenye yani everything.
Okay.
Yeah.
Sisi tunawazungumziaje Weusi? Mtu akikuuliza bwana, hebu uelezee Weusi hata kwa maneno kadhaa tu.
Very hardworking, very disciplined, and they are very good at what they do. Maneno matatu tu hayo.
Yanatosha kabisa, makubwa sana. Sisi tunajifunza nini kama vijana? Kwa sababu pia sisi tupo na tulikuwa kwenye OMG. Ingawa tupo mguu mmoja nje, mguu mmoja ndani. Sisi kama vijana kuna chochote cha kujifunza kupitia wana, kwa sababu wameshikana muda mrefu sana mpaka sasa still wako pamoja.
OMG haiwezi kutetereka, hiyo ni kitu namba moja. Namba mbili, sisi tumekuwa katika makundi. Tulikuwa na Mtuchee, tumeona ugomvi gani ulitokea mpaka kundi limekufa. Tuko na Weusi, tunajua waligombana wapi wakapatana wapi mpaka leo kundi liko imara. Kwa hiyo OMG haiwezi kutetereka kwa sababu ya maneno maneno tu ya watu and all that. Kwa hiyo tunajifunza vitu vingi sana, na kila siku tukikaa na mabrother wanatuambia vitu vya kufanya tusiharibu brand image yetu as OMG.
Nilikuwa nataka tuzungumzie muziki, lakini kwa sababu tumegusia hili, ngoja tuingie alafu tuingie kwenye muziki wetu pia. Niliona moja interview ya Professor J ali appreciate sana OMG, kitu ambacho wanafanya ni vijana wadogo ambao wanafanya kitu kikubwa sana. Professor J alikizungumza, aliwa appreciate sana. Wewe ukisikia kauli kama hii ya mtu kama Professor J ambaye ni mkongwe kwenye industry, wewe unaweza ukasemaje?
Professor ni legendary bro. Na mpaka tunapata point kama hiyo, manake kutoka kwake ni kitu kikubwa sana, kwa sababu manake ana recognize kitu ambacho sisi tunakifanya. Amekuwa shabiki yetu muda mrefu kama sisi ambavyo tumekuwa mashabiki wake tangu tunakuwa, ni kitu kikubwa sana na kinatuweka katika level fulani ambayo sisi vitu ambavyo tunavifanya sasa hivi watu wanakuwa wanatuangalia. Kwa hiyo baadaye hata tukiwa tukimkomentia mtu kwamba bwana, hey, hii kitu ni kali, wanasema yo, kweli tumekuwa recognized na my brothers, you see. Kwa hiyo it's a very good thing. Yeah.
Katika moja ya ushairi ambayo aliutoa, nahisi alimtaja Lunya pamoja na Conboi, na wewe ni member wa OMG, alitaja hivi vitu bado vijana wana safari ndefu sana, visionekane vinatokea kwenye jamii kwa sababu unaharibu image.
Yeah. Sure, yeah.
Ulisikiliza na nahisi hata kama hujasikiliza ni kauli ya Professor J. Wewe unatia neno gani kwenye hiki?
Kila mtu ana maono yake, namna anavyoiona game, namna anavyowaona watu wanavyo act kwenye game kutokana na mafanikio aliyowapata au mafanikio aliyoyakosa. Na mziki kila siku unabadilika. Kitu alichokisema ni sahihi kabisa, kwa sababu unajua kuwa na ngoma moja ambayo ina hit au mbili au tatu kisikufanye wewe ukabadilika na kuona kwamba maybe you are better than other people, kwa sababu hivi vitu kama hits ni kitu kikubwa sana, lakini ukiwa kwenye industry kama hii ni kitu cha kawaida sana, kwa sababu kila siku unapiga hit. Kwa mfano mimi experience yangu nilokuwa nayo, tunapiga hit tangu Uongo na Umbea, tushafanya vitu vingi, tushaenda down, tumerudi up, na mwaka huu tuna plan ya kufanya vitu vikubwa zaidi. Kwa hiyo mimi sidhani kama inatosha kumbadilisha mtu. Nafikiri watu wabadilishe perception kwamba ukisha kupata hit ukaamini kwamba wewe labda utakuwa ni mtu better kuliko wengine. Nafikiri watu wabadilishe hiyo perception, kwa sababu hits they are always there, ila inabidi uwe na respect na kila mtu unayemkuta kwenye game, kwa sababu watu hao hao unawakuta kwenye game ndio wamewapandisha watu na kuwashusha kulingana au kutokana na discipline yao ambayo wameiona. So that's it.
Shehe kukaa labda na washikaji mkazungumza na wote kwamba OMG inatakiwa kurudi kama ile ya nyuma. Oh my. Hivi ni oh my.
OMG sasa hivi kirudi itakuwa kubwa kuliko, because kwanza sisi wenyewe tumejitafuta na tumeanza kujipata kwa kiasi kikubwa, na tunapoelekea kwa mfano mwaka huu kutakuwa na vitu vikubwa sana vitatokea. You see, kwa hiyo tukisema turudishe as OMG ile kinoma noma, itakuwa noma, itakuwa kubwa kuliko kwanza. Yeah.
Wao huoni kuna kitu ambacho labda huenda kama image ambayo watu wanazungumza na ikaharibika kwa sababu mlitengeneza kitu kikubwa sana. Inapotokea kama hii, hauoni inaweza ikakuathiri Wewe binafsi hata kama inaathiri MG kama MG.
Ndio maana nasema OMG is not dead yet. Watu wengi wanaongea sana vitu vingi, lakini OMG haijafa. Na kitu ambacho kinakuja kutokea ni kwamba unaweza ukasikia labda OMG featuring labda msanii mkubwa sana wa maybe South Africa au Nigeria au you never know, kwa sababu OMG bado tupo, tuna survive vizuri, au vingine vyote vinavyoongelewa ni maneno maneno tu ya watu.
Ila wewe unaonekana uko karibu sana na Lunya.
Mimi niko karibu na kila mtu, but nimekuwa mbali kidogo na Conboi kwa sasa kwa sababu siwezi kumpata, and he's a very good friend of mine, mdogo wangu pia, lakini nashindwa kumpata kwenye simu. Nikimcheck kwenye DM anasoma message zangu, hanirudii. Sasa huwezi kulazimisha kuforce kuwa karibu na mtu ambaye hataki uwe karibu naye, lakini mimi I'm always open. Conboi bro, if you are seeing this, I'm always open bro. You can call me anytime. I'm here. I can support him. Mimi naweza kumsupport kwa namna ambavyo mimi naweza, kwa sababu najua we've been together, najua tumeishi vipi na kila kitu. I'm always here.
Okay.
Yeah.
Sawa mzee wangu, hongera sana kwa maneno mazuri. Of course tuje kwenye kazi sasa.
Asante sana.
2021 watu wanakuja kama album kama hivi unavyoziona, na of course una album yako wewe. Hebu tuzungumzie mziki sasa.
Oh, yeah. Katika what perspective? Tuzungumzie mziki katika what perspective?
Yeah.
Katika perspective gani sasa? Kwa sababu mziki unabadilika kila siku.
Ah no. Kabisa. Mimi nataka tuingie kwenye engo ya album.
Yeah.
Zamani ilikuwa watu wanatoa album inaonekana kama mchezo. Yaani mtu anaweza akatoa album akaposti ikaenda. Lakini sasa hivi watu wanatengeneza matukio kabisa. It means kuna kitu ambacho ni kizuri kinakuja au kitu gani ambacho mmekiona?
Wasanii wengi hawako serious na career zao. Most of them kiukweli hawako serious na career zao, na hicho ni kitu ambacho kinafanya hata makampuni makubwa pia yasiwe serious na sisi, kwa sababu wanaamini Watanzania hatuko serious na kazi zetu, you see. Kwa hiyo mimi nafikiri watu wawe more serious zaidi, kwa sababu muziki una hela nyingi sana sana, una hela nyingi sana, na wachache ambao wameweza kufanikiwa tunaona wamefanikiwa kweli, you see. Watu wana draw hela nyingi sana sasa hivi. Kwa hiyo tukiwa serious zaidi, nafikiri tutapata changamoto nyingi zaidi, competition itakuwa kubwa pia. Of course mwaka huu wasanii wa OMG tutaleta competition kubwa sana kwa new generation rappers. Nimefurahi kuona hii
Welcome to LOC First Class Lounge.
nguvu kubwa ambayo inawekwa na Weusi katika kupromote mziki wa Tanzania wa hip hop ni kitu kizuri sana, lakini as a new generation tunakuja kufanya kitu kikubwa sana.
So tonight we're here to have a good time and we're here to celebrate. Mr. here, tell us a little bit about what you're here, what you're expecting.
So najua mwaka huu mambo yatakuwa mengi sana.
Okay.
Yeah.
Tuna labda kufanya mziki kama solo kama unavyofanya sasa hivi,
What's your name? Francis.
Yeah.
tumeupanga tufanye nini?
Chilling like a villain.
Wewe kama wewe.
Ah bro, wabongo hawapendi uongee hivyo vitu.
Having a good time, having a vibe. So I was really intrigued by how they launched the whole album, and I'm intrigued
Yeah, lakini I have the biggest deal coming and
to get to understand more of the creative behind it, and
you just see, you just know it. Alafu ni kubwa kuliko, so itakuwa kubwa kuliko pia hata nitakavyoitangaza.
really, I respect the artistry.
Mimi nafikiri watu wakae karibu sana na peji zangu za mitandao, natumia Salmin Swaggz kokote
So I'm here to get
You're here to be amazed.
pale.
Well, you shall.
Search Salmin Swaggz, hata Google atakuletea everything.
So he's having a bud.
Kwa hiyo yeah, tuwe karibu nafikiri.
We got some buds around here. And we also want to thank our main sponsor, Hennessy, in the house.
Ndio maana nimesema mwaka huu tutafanya vitu vikubwa sana and sitaki kuongea sana.
Yeah, okay.
Na mimi nataka kazi ziongee.
Hennessy makes sure that our
Okay.
Yeah.
lounge is nice and comfy, cozy, just
Unahisi support mnapata sahihi ambayo mnahitaji kwa mashabiki?
Of course.
like our next artist coming up.
Of course, kwa sababu ukiwa msanii inabidi uangalie target audience yako, una target mziki kwa kina nani?
You all know him by Damian Soul.
Kwa sababu hiyo target yako ndio biashara yako.
He's an R&B crooner,
The watu wanaokuja kukusupport wanakusupport kwa sababu ya hiyo endorsement unazopata, unazipata kwa ajili ya hiyo age group ambayo umeitarget, you see.
Tanzania's own, Tanzania's finest. Na sasa hivi kama mnajua ana nyimbo moja mbaya iko kali. It's on the radio. So without further ado, I'm going to bring up a family member,
So I think nimeongea vitu vingi sana.
Sana. My brother, tukaenjoy kwanza, tusikize album Weusi wakizindua, na sisi tutaonana alafu tutapiga story zaidi.
Weusi family member, Damian Soul.
Peace and love, my brother.
Karibu.